Wa.
Ni taswira ya moja kwa moja kutoka taifa la Tanzania ambako sasa hivi vijana wa kundi la Gen Z wamewazidi nguvu maafisa wa polisi ambao walikuwa wanarushia vitoza machozi na kwa hiyo kuwalazimu maafisa wale kutorokea usalama wao. Leo hii ni kaski kubwa kwa Jamhuri ya Tanzania ambako takriban wananchi au watu waliojiandikisha milioni 37 wanatarajiwa kupiga kura licha ya kwamba Mama Samia Suluhu Hassan ameweka vikwazo vingi zaidi. Hapo awali jeshi la polisi lilitoa taarifa likionya na kutoa tahadhari kwa vijana wote au kundi litakalojaribu kuleta hali ya vurumai jijini humo, likisema shughuli pekee itakayoruhusiwa ni upigaji kura. Lakini vijana wa Gen Z wanaamini umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Lazima wasimame kidete licha ya kwamba kupokea vitisho mbalimbali. Walikomboa taifa la Tanzania kutoka uongozi wa kimabavu, uongozi wa dikteta kutoka kwa Mama Suluhu Hassan. Jeshi la polisi limepata wakati mgumu kukabiliana na kundi hilo la vijana ambao walikuwa wanarusha mawe, wengine wakachoma magurudumu ya gari na hata wanahabari kupata wakati mgumu angalau kupeperusha taarifa moja kwa moja kuelezea ulimwengu kile ambacho kinatokea nchini humo. Walivyoahidi na walivyosema, leo ni leo, lazima kitaeleweka. Kwingineko ni kwamba Tundu Lissu, kiongozi wa chama cha Chadema, ameendelea kuzuiliwa na chama chake bila shaka yeyote hakitaweza kushiriki uchaguzi huu, na Mama Suluhu Hassan atakuwa anapingwa kwa ballot. Kwa hiyo hii ni ushindi wa moja kwa moja, swala ambalo liliwakera zaidi wa Tanzania. Tundu Lissu ameelezea hofu yake akisema basi kamera zile za CCTV zinamlinda kila wakati. Katika ujumbe uliochapishwa na vyombo vya habari ulisema, Tundu Lissu alisema hivi: "My cell is now fitted with the surveillance cameras CCTV that record everything I do. Even when I relieve myself or change clothes, I no longer have any privacy wherever whatsoever. This is not a matter of security, it's deliberately act meant to humiliate my human dignity." Tundu Lissu, opposition leader in Tanzania. Kwa hiyo Lissu, baadhi tu ya matakwa ambayo wana Tanzania wanataka yatekelezwe leo hii wanapofanya maandamano. Kumbuka kundi fulani la wanaharakati na vilevile kundi la Gen Z wanasema wao watafanya maandamano leo hii, kamwe hawatopiga kura, na kundi lingine likisema litapiga kura. Kwa hiyo wanataka Tundu Lissu aachiliwe huru. Vile vile John Heche ambaye ni naibu mwenyekiti wa chama kile cha Chadema, bila kumsahau Humphrey Polepole vile vile aliyetekwa nyara na hajulikani mahala aliko. Kwa hiyo vijana hawa Gen Z wanasema huenda historia ikajirudia kile kilichotokea nchini Nepal na nchini Kenya, ambapo basi vijana walifululiza moja kwa moja wakaandamana na kuingia katika asasi muhimu za serikali. Nao leo hii lazima waandikishe historia, kwani Mama Samia Suluhu Hassan ameendeleza na uongozi wake uovu wa kidikteta na uongozi wa ubatili na ubatilifu ambao bila shaka yote unahujumu haki za kiraia, haki za kidemokrasia nchini humo Tanzania. Huwezi ukajieleza, huwezi ukazungumza vibaya kuhusu serikali.
Ndizo taarifa za hivi sasa, mtazamaji wangu, unaweza toa maoni yako au hisia zako hapo kwa comment section. Sehemu uliko, uko mkoa gani? Upo Arusha, upo Dar, upo mkoani Zanzibar ama uko wapi? Unaweza tuelezea hali ilivyo na jinsi matukio yanaendelea. Je, kuna maandamano? Maafisa wa polisi wapo? Inakuwa vipi? Uwanja ni wenu.